Taasisi isiyo ya kiserikali ya TGNP Mtandao kwa kushirikiana na vituo vya taarifa na maarifa halmashauri ya wilaya Mbeya vimefanya uchambuzi wa bajeti yenye mrengo wa kijinsia katika ukumbi wa halmashauri, mgeni rasmi akiwa ni kaimu mkurugenzi Aliko Mbuba. Katika hotuba yake, Mbuba amesema halmashauri imekuwa ikishirikiana vema na TGNP.
Halmashauri ya wilaya ya Mbeya inashirikiana kwa asilimia kubwa sana na TGNP, shirika ambalo linatetea haki za binadamu kwenye mlengo wa kijinsia. Tunashirikiana kwa asilimia kubwa na wametusaidia sana kuibua changamoto mbalimbali vijijini, kwenye vitongoji, kwenye familia mbalimbali na jamii mbalimbali. Na kwa kutumia hawa watu wameweza kutusaidia sisi kufikisha sauti yetu mahali ambako hata hiyo sauti ilikuwa haijafika. Kwa hiyo sasa hivi vitongoji vingi, kata nyingi na vijiji vimeshapata sauti ya haki za binadamu zenye mlengo wa kijinsia. Na tunaposema mlengo wa kijinsia, unaweza kuwa mgawanyo wa majukumu kulingana na jinsia. Kwa mfano, wanawake wafanye nini, hawatakiwi kufanya nini. Wanaume wafanye nini, hawatakiwi kufanya nini. Lakini pia wana haki za kuishi kama binadamu na kutendewa haki zote za msingi kama binadamu. Kupitia TGNP tumefanikiwa sana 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 kupata mwamko, hasa katika vijiji vile ambavyo mara nyingi havipati faida ya kufikiwa na makampuni mbalimbali na taasisi mbalimbali ambazo zinahimiza haki za binadamu kwa mlengo wa jinsia. Kimsingi ni kwamba taulo za kike kwa watoto wa kike ni sawasawa na nguo ya kuvaa kila siku mtoto wa kike. Usipomvika nguo mtoto wa kike unamnyanyasa. Kwa hiyo tayari unakwenda kinyume kabisa na yale malengo ya TGNP ambayo yanataka haki. Moja ya haki ya mtoto wa kike ni pamoja na kuvaa nguo. Katika nguo ambazo mtoto wa kike anatakiwa avae ni pamoja na taulo za kike. Na taulo za kike zinamsaidia sana, hasa wanafunzi kwa mfano, zinawasaidia sana kukaa darasani kwa uhuru na akasoma kwa mafanikio, kwa sababu anakuwa amekingwa, amelindwa, ametunzwa, amepewa haki yake ya msingi. Kwa hiyo ndio maana hata mafanikio kule darasani watoto hawezi kutoroka, utoro unashuka kwa sababu hawezi kuwa sasa anakwenda kutafuta taulo, hawezi kwenda shule kwa sababu taulo hana. Kwa hiyo kwa kutumia hilo sisi tumefanikiwa sana na tunaendelea kutenga bajeti zaidi ili tuweze kuona kwamba kila wakati zile taulo zipo katika zile shule na watoto wetu wanaendelea kuzipata kirahisi.
Rosi Mwalongo, mshauri kutoka TGNP, amesema mrejesho umekuwa mzuri hususan katika sekta ya afya, maji na elimu ambazo zimelenga mrengo wa kijinsia sanjari na msisitizo wa ushirikishwaji kwa wanaume.
Kwa kifupi, leo tulichokuja kufanya ni kutoa mrejesho wa mchanganuo wa bajeti au tathmini ya bajeti kwa mlengo wa jinsia katika halmashauri ya mji wa Mbeya, wilaya ya Mbeya. Tumewajuza yaliyojiri ambayo tumeona yameenda vizuri, ambayo ni mafanikio katika sekta mbalimbali, kwa sababu tulichambua sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya kilimo, sekta ya maji na ujengaji uwezo wa kiuchumi wa 10% zile ambazo zinatolewa kwa makundi maalum, vijana, watu wenye ulemavu na wanawake. Na hizo ni sekta ambazo tulijaribu kuziangazia kwa mlengo wa jinsia. Kwa hiyo yaliyojiri kwa kifupi tuliyoyakuta katika mrejesho wetu ambao tumeutoa leo ni pamoja na kwamba kwa mfano sekta ya afya imeonyesha kwamba halmashauri ya wilaya ya Mbeya wamejitahidi sana kuboresha vituo vya afya maeneo mengi, na hata yale ambayo hayana vituo vya afya tumepata majibu muda huu. Ndio faida ya mrejesho kwa wataalamu, kwa msaidizi kwa kaimu mganga wa wilaya ambaye amesema kwamba pia bajeti zimetengwa na wako mbioni kumalizia baadhi ya vituo, lakini hususan kulikuwa na eneo lingine kwa mfano la kadi za kliniki ambapo ilisemekana kwamba baadhi ya vituo vimekuwa vikitoa kadi za kliniki watoe photocopy. Lakini pia tumejibiwa hapa mkoani, kwa hapa wilayani na daktari kaimu daktari kwamba tayari wameshashughulikia hilo swala, ambapo wameagiza kadi za kliniki toka MSD na maeneo mengine kama elimu ambapo tumeelezwa uwiano ratio ya walimu, na wakakiri kwamba kweli kuna upungufu wa walimu 400 na bado wanaendelea kuhakikisha wanatatua eneo hilo. Na kwa kweli kwa kifupi tumepata mrejesho mzuri kwa sababu kila changamoto ambayo inaelezwa mahala hapa inapewa majibu na mkuu wa kitengo husika, mkuu wa idara husika.
Naye mhandisi Eveta Nzogela kutoka RUWASA wilaya ya Mbeya amesema wao katika sekta ya maji wamezingatia mrengo wa kijinsia ili kuyafikia malengo ya serikali.
Mwongozo mmoja hapo naweza nikautolea maelezo ni mwongozo wa tunaita GAP, Gender Action Plan. Huu ni mwongozo ambao unatumika na RUWASA kuweza kuhakikisha namna gani tunavyoweza kwenda na ushiriki wa kijinsia katika kuibua miradi, tunaanza na kwenye kuibua, kuja kuitambulisha kwa jamii, kuja kuitekeleza na mwisho wa siku kuja kuiendesha. Hii inatutaka sisi kwenye mwongozo wetu ukiusoma vizuri au namna ambavyo tunautekeleza vizuri, katika hatua zote hizo tunajumuisha makundi tofauti tofauti, ni lazima ashiriki moja kwa moja kwenye mradi, ikiwepo wanawake, watu wenye mahitaji maalum. Kwa mfano nikizungumzia watu wenye mahitaji maalum, tunakuja tunapotekeleza sisi mradi, inapofika kile kipindi cha kuweza kutoa kuchangia ile huduma ya ili iweze kuwa endelevu, tuna ile program ya kuweza kuangalia watu wenye makundi maalum, ili amini watu wenye uhitaji maalum ikiwepo wazee, tunawapa msamaha wa kuweza kutoa ile changizo la maji. Kwa hiyo ndio tunawafikia kwa namna hiyo, lakini kwenye taasisi na taasisi zote tunajitahidi ziweze kuweze kufikiwa kupata huduma ya maji, kwa sababu hizo ndio lengo. Kwa mfano unapeleka maji shuleni, kuna watoto wa kike ambao kuna kipindi fulani wanakuwa katika siku zao, kipindi cha nyuma walikuwa hawawezi kwenda shuleni kwa sababu kuna upungufu wa maji, lakini sasa hivi maji yanakuwepo.
Aidha, Zawadi Merele ni mwakilishi wa kikundi cha taarifa na maarifa kutoka kata ya Tembela ameshukuru TGNP kwa kuwaongezea ujuzi wa kuyapambanua mambo ikiwemo uchambuzi wa bajeti.
Tunashukuru TGNP kwamba inatupa ujuzi kwa namna tunavyoweza kuishi na jamii na ni namna gani jamii inaweza kunufaika na huduma ambazo zinapatikana kwenye maeneo yao. Sasa kikubwa ambacho tumekaa hapa ni kwamba tunajaribu kupitia bajeti ambayo halmashauri imetenga kwa mapato yake ya ndani. Halmashauri ni namna gani hizi fedha zimeelekezwa kwenye miradi huko kwenye vijiji vyetu. Iko miradi kadha wa kadha ambayo inaendelea kutekelezwa. Sasa tunapokuwepo hapa tunajiridhisha kwamba ile pesa iliyotengwa ni kweli imekwenda kufanya kazi, na kama haijaenda kufanya kazi ni kwa nini haijaenda kufanya kazi? Maana kuna mambo tofauti tofauti. Kunaweza kuwa na mapendekezo kwamba bajeti imeandaliwa lakini fedha imewasili. Kwa hiyo hivi pia ni vitu ambavyo huwa tunavipitia kwenye bajeti, ili kama kuna shida mahala tukae na viongozi wahusika wajaribu kutoa majibu ili kuona ni namna gani tunaweza kufika tunakotakiwa kufika ili kujenga nchi yetu.
TGNP imezidi kuvijengea uwezo vikundi mbalimbali vya taarifa na maarifa. Mbali ya kupinga ukatili wa kijinsia, imewajengea uwezo wanawake katika kugombea uongozi katika nafasi mbalimbali pamoja na uanzishaji wa miradi ya kiuchumi. Kutoka hapa ukumbi wa halmashauri wilaya ya Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.